Ili kuhakikisha wanafunzi wanasalia shuleni katika maeneo kame, serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu ilizindua mpango wa kusambaza chakula katika shule zilizo maeneo kame. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akihudhuria hafla hiyo katika kaunti ya Mandera.
Is going to be very regular in the supply of food and cash transfer.
Waziri Machogu alisema ni lengo la serikali kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu kupitia kwa vifaa, miundo misingi na kusambaza chakula katika shule za maeneo kame.
We are dispatching 4,313 metric tons of rice. We are also dispatching 1,150 metric tons of beans.
Na katika eneo la Samburu Mashariki, Chuo Kikuu cha UNICAF kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni UNESCO zimezindua mpango wa kufadhili wanafunzi kupata elimu ya vyuo vikuu.
Can be able to study from wherever they are from, irrespective of your background. It doesn't matter because the scholarships that we are offering, like today in this community, we are looking at having a few of sponsored students who can be able to access up to 80% of scholarships to pursue their career.
Lengo hilo pia ni la kukabiliana na mimba za mapema kwa kuhakikisha wanafunzi wanasalia shuleni na kuendelea na masomo bila vizingiti.
The youth, especially on teen pregnancies, drug abuse, drop out of school, and this community, that the resilient community, they have been affected by the issue of the climate change.
Walionufaika na mpango huo wanasema umewawezesha hata wale hawangeweza kuendelea na masomo hadi vyuo vikuu kupata fursa hiyo na wengine kurejea shuleni baada ya masomo yao kutibuka kwa sababu moja au nyingine.
This program has really helped us as the youth. Some of my friends have gone back to school, and I can say that some have finished campus and some are even joining right now. So we are really thankful to this program that they have really come up and uplifted our people.
Kufikia sasa wanafunzi saba wamenufaika na mpango huo kwa kupokea ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu. Anthony Muthiani nikiripotia Elimu na Undugu.